Bwana, kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa kwake Rayvanny, ameshare video ambayo inaonyesha vijana wengi hivi, yani watu mbalimbali wakiwa kwa location na kusindikiza na maneno. Lakini tunafahamu hivi sasa msanii huyo ameshaachia video ya wimbo wake Nitongoze akiwa amemshirikisha Diamond Platnumz. Sasa kile ambacho kimeonekana kwenye video ni kitu kikubwa sana, ukiangalia idadi ya watu, pia locations na jinsi ambavyo amefanya kazi hiyo, watu wengi wamejiuliza ni kiasi gani cha pesa Rayvanny atakuwa amekitumia. Sasa ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram, kile ambacho amekiandika hapa huenda kikaonyesha ni pesa kiasi gani imetumika. Nitakusomea kile ambacho ameandika. Ni kama alikuwa anazungumza hivi na director Ivan ambaye ndo amefanya video ya wimbo huo Nitongoze, ikiwa ni wa Rayvanny kamshirikisha Diamond Platnumz. Kaandika hivi, yani maongezi, ndani mnafahamu vile ukiwa unaongea au una chat na mtu, sasa akachukua ile chat kuja kuweka kwenye ukurasa wake wa Instagram na akaandika hivi, akiwa yeye sasa Rayvanny ndo anaanza, akamwambia hivi huyu director Ivan, Rayvanny sasa anaanza, nataka watu zaidi ya 200. Director Ivan akamjibu wamepatikana. Rayvanny akaendelea kwa kusema wote wavae suti. Ivan akaja kumjibu akamwambia jamaa wanasema suti moja 200,000 itawezekana? Rayvanny akaja kujibu, akaja kumalizia kwa kusema hivi, nitalipa zote. Akasindikiza na emoji za kucheka na kusema ya kuwa kuna muda Wanyaki ni kama Wahaya tu, Nitongoze out now worldwide. Sasa ukiangalia hapa amekuja kumjibu Wanyaki, hili ni kabila ambalo linapatikana huko Mbeya. Kuna muda bwana na wenyewe wanakuwa kama Wahaya. Tunafahamu Wahaya bwana, mambo yale bwana, nipe hichi nitalipia, nipe hichi. Kwa hiyo wana utaratibu fulani hivi ambako kama ni kacha yao hivi, kuonekana watu fulani ambao wanapenda matumizi na nini. So huenda kile ambacho amekimaanisha hapa na wenyewe bwana ni kama Wahaya kuna muda. Sasa kile ambacho amekionyesha hapa Rayvanny ikiwa ni suti moja 200,000. Sasa tupige mahesabu suti 200, ukija kuzidisha hapa au ukipiga mahesabu yako utakutana kama milioni 40 hivi. Hiyo ni kwa upande wa suti tu za watu 200. So ukiangalia video imechukua watu wengi, lakini pia director hapo kalipwa, vifaa vimetumika, locations zimetumika. So kama nguo tu ambazo wamevaa vijana na si yeye pamoja na Diamond Platnumz, ni vijana tu, ni zaidi ya suti 200. Sasa ukipiga mahesabu ya suti, ukija kupiga mahesabu ya director, ni pesa nyingi sana imetumika. So unaweza kuachia comment yako na wewe unaonaje hapo kwa kile ambacho Rayvanny amekizungumza kupitia kwenye maongezi ambayo alikuwa anaongea na director Ivan. Una jambo gani la kuniambia hapo? Utakuwa umetisha kinoma noma. Kumbuka napatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Msasa Online. Paka wakati mwingine, bye bye kwa sasa. Msasa kisasa zaidi.